Katika kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba anapeperusha bendera kule nchini Misri. Tuambie mchezo utakuwa namna gani Shabani? Maana ni huo dai hatua robo finali.
Hapo sasa na ndo umenena neno kuntu. Yaani hapo ndo umenena neno kuntu kabisa, yani lile ambalo liko sahihi kabisa kwa kipindi hiki.
Nimekukosha.
Yaani umeniosha na sio mimi, umetukosha Watanzania wote. Zungumzia mpira, zungumzia Simba Sports Club. Giant wa mpira ukanda wa CECAFA ni Simba Sports Club. Amepata Division A katika ukanda wa CECAFA. Giant wa mpira katika Afrika nafasi ya 6 katika rekodi Division A, Simba Sports Club Giant katika nafasi ya 6.
Ila wengine wamepata division gani?
Division 0. Leo katika ukanda wa CECAFA tuliokuwa katika lenki ya CAF ambayo tuko nafasi ya 6, Simba nitajie mwingine.
Young Africans lakini alitolewa.
Nakupa 10,000. Nitajie mwingine. 10,000 yangu haina kazi hapa. Nakupa. Nitajie mwingine ambaye yuko katika ukanda huu wa CECAFA katika 10 bora yumo. Ukimtoa Simba nitajie mwingine unakula 10 aftari.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo wengine wote maboya.
Hadi Young Africans
Sasa usi wote mazezeta. Sasa uongo kwani? Sikiliza nikwambie kitu bwana dogo.
wanasema umecheza kombe la best loser.
Yaani sikiliza nikwambie kitu. Kafu ndio baba wa mpira Afrika. Sawa? Kafu yale mashindano ya kwao. Kuna klabu bingwa na shirikisho. Wengine hawamo, sisi tumo. Umeshaelewa? Wengine hawamo ila sisi tumo. Kwa hiyo ndugu yangu waziri, 10 imekushinda hii. Mwambie Godi Yanga basi akutajie, labda Yanga wako nafasi ya 4. Maana si ndo wanapoongopeana na uchale champlini wao. Tumeshika nafasi ya 3. Sisi tumemshusha Mamelodi Sundowns. Sisi na yule engineer siku anawaambia tunamfunga mtu hapa hapa. Tunakamata nafasi ya Wydad. Engineer, kama kweli Yanga wako nafasi ya 5, 10 yako. Hata kama wewe tajiri.
Engineer,
Kama Yanga kwa nafasi ya 5, 10 yake. Au mwana Yanga yote aniambie Yanga kama wako kwenye 10 bora wa ukanda wa Afrika au katika CECAFA aliyokuwa katika nafasi ya juu zaidi ya Simba, 10 hapa hii. Muda wote waje.
unamaanisha Young Africans akuige wewe kwenye mashindano haya?
Mazombi tu mimate yanawatoka. Alafu Simba ndo tunaenda kuokoa. Timu zote mazombi sio wametolewa. Kwani wewe yale mashindano si ya timu 4 yale. Sasa hivi kabaki nani?
Kabaki Simba Sports Club.
Sina ndo malijali wa nchi.
Atolewa.
Sisi ndo malijali wa nchi. Kama umeenda kuoa na washikaji zako, mmeenda kuoa kundi lenu mko watu watano. Sawa, mko watu watano. Wote wameacha wanawake zao, wewe umebaki na mkeo, basi wewe ndo lijali. Si ndo malijali wa nchi hii.
Tuzungumze Shabani, mchezo utakuwa namna gani? Maana Simba Sports Club wanaanzia ugenini dhidi ya Al Masry. Ni mchezo ambao Simba Sports Club akiwa achange karata yake muhimu kwenda kushinda.
Wana Simba wajipange. Mimi nipate kuzungumza na wana Simba, nashukuru. Lakini ninachowaambia wana Simba wajipange. Mechi dhidi ya Al Masry ambao tunacheza Misri na vita, na mechi ya Al Masry dhidi ya Simba ambayo itachezwa Benjamin Mkapa ina vita zaidi ya vita, kwa sababu kwanza kuna wanafiki hawataki sisi twende hatua inayofuata.
Kuna nafi
Wanafiki ambao hawataki sisi twende hatua inayofuata. Huo ndio ukweli.
wakina nani Shabani?
Hatuna siri. Au nyuma mwiko nyuma, wanafiki. Na huo na ndio ukweli na ndio adui wetu namba 1. Kwa hiyo sasa hivi wanatuongelesha hapa. Mara oh, bodi hatuchezi, mara nini watakutoa katika mstari. Tukae kwenye mstari wetu wana Simba. Tuna mechi zidi ya Al Masry Misri, tuna mechi zidi ya Al Masry tarehe 9 Tanzania. Hatujajua ni uwanja ni upi, lakini ni Tanzania. Wana Simba tukae katika matawi yetu, wana Simba tukae kwenye vijiwe vyetu, wana Simba tukae kwenye maeneo yetu yote, tuhakikishe tunajipanga mechi dhidi ya Al Masry, tuwe tunapata matokeo na kuifanyia dua timu yetu. Hayo mengine na haya wanaosema si hatucheji haya, tuachie wenyewe na hatucheji yao, sisi haituhusu. Sisi tumekabidhiwa bendera na rais wa nchi Jemedari Samia Hassan ya kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania.
Samia Suluhu Hassan.
Sisi ndo tunabeba bendera ya ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo heshima yetu ni kubwa. Tuwaachie wale wanaopiga makelele hatuchezi, sisi tujiandae mechi yetu dhidi ya Al Masry, tuzidi kujenga heshima yetu na kujenga ubora wetu wa klabu yetu ya Simba katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mambo ya zengwe tuwaachie, ila tunawaomba wale waliosababisha hii vurugu, tunaomba washughulikiwe.
Shabani.
Chanzo cha hii vurugu wapo, wanajulikana.
Mpaka leo watu wapo tu wanakula kula mitaani kienyeji yenyeji. Kwa nini washughulikiwi? Ndio wamesababisha watu wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Ikiisha hili kienyeji, kesho litakuja kundi lingine, itatokea maafa makubwa. Washughulikie hawa watu hao. Sio watu wema kwenye nchi yetu hao. Wanasababisha vurugu hawa watu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, tujipange mechi yetu dhidi ya Al Masry. Hao wengine tuwaachie na majanga yao, sisi hilo halituhusu. Bodi ya ligi na ndo baba wa mpira kashaamuru mechi itapangwa tarehe nyingine. Sisi Simba tunasubiri tarehe na tunasikiliza amri ya viongozi wetu. Wana Simba sisi tutulie, tumetulia katika matawi yetu, ila tunachagiza chagiza tu wakati tunasubiri tarehe ya kupangwa ili twende tukamsuuze mtu, na hatuna wasiwasi kwa Ramadhani hii tunazungumza, wakitupangia muda wowote lazima tutaenda kuwaadhibu.
Tuzungumze performance ya Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Kibu Dennis Prosper. Kwa maana Kibu Dennis tangu alivyoonyesha mashindano ya shirikisho barani Afrika amekuwa na goli 3 mpaka sasa hivi. Tuanze kwanza na Elie Mpanzu Kibisawala.
Mchezaji bora, mchezaji uko vizuri, anacheza vizuri. Kuna watu walikuwa wanambeza kwa sababu ni Waswahili. Mimi naweza nikasema mimi mwenyewe Mswahili, lakini ukitia Uswahili sana unaharibikiwa. Kuna watu walikuwa wanambeza wanasema kwa sababu hajafunga.
Walikuwa wanamfananisha na Ikangalombo.
Ila kauli yetu kwa Simba kile tulikuwa tunasema hata kama asipofunga ana faida na mchango katika klabu yetu. Kazi anoifanya Elie Mpanzu na aloifanya yule mchezaji ambaye kapewa magoli ya mipango kwenye timu za baba ambazo kazidhamini, Prince Dube. Elie Mpanzu kafanya kazi kubwa kwenye Simba kuliko hata Dube. Kwa hiyo sisi ndo tunajua thamani ya Elie Mpanzu. Na sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu washaanza kutoa miwani ya giza, wanaanza kuweka miwani mizuri. Kila mtu anamuimba Mpanzu. Hao nyuma mwiko wanamshangilia chooni Elie Mpanzu. Sababu mtu akimshangilia nje ataona aibu. Mtu wa nyuma mwiko mechi ikiisha Mpanzu akipiga chenga anaenda chooni. Au Mpanzu tungempata sisi huyo, hiyo ndio ukweli. Hamna mtu ambaye anataka Elie Mpanzu katika nchi hii bwana, hakuna. Hamna timu isomtaka Kibu Dennis Prosper Didier Drogba Tanzania. Hakuna. Hao ndio wachezaji bwana wewe. Sasa wewe utamzungumzia nani? Sasa zaidi ya Elie Mpanzu.
Wanasema wao wana Ikangalombo.
Ikangalombo ndo nani?
Jonathan Ikangalombo.
Usinitajie wachezaji ambao haeleweki bwana. Sasa Ikangalombo anamjua nani? Kashabebewa mabango huko Kongo. Elie Mpanzu anaondoka Kongo, watu wanalia, yaani watu wanaimba Kikongo wanalia. Wanalia kwa sababu ya Elie Mpanzu. Watu Elie Mpanzu kaenda zake Ulaya, watu wanalia. Elie Mpanzu kasema Ulaya mimi hapa fai, nataka Tanzaniano niende nikale ugali na bamia. Kaja Tanzania kwenye Simba Sports Club.
Ahmed Ally anamuita Volcano.
Majina yote utakayompa wewe unaotaka wewe. Hata ukitaka lile jina la Yanga aloenda kule wapi anaita nini? Wameenda wapi kule? Kasi. Hata ukimpa jina la Kasi sio mbaya.
Kasi Mpanzu.
Kasi Mpanzu wewe ndio jina la Yanga hiyo. Maana Kagoma ana kasi na Elie Mpanzu ana kasi.
Kumbe.
Wote hatari. Kagoma naye si walienda kasi nao. Watu walikuwa wanakata viuno, sasa kumekucha. Sasa kumekucha na mikataba ya uongo mikononi.
Jogoo amesha
Ataenda jela hawa. Mimi na hakika nchi hii hamna sheria. Mngekuwa na sheria mkataba ule wa Magumashi wangeenda jela wale. Sema ndio hivyo, hekima na busara inatumika kama alivyosema mzee Mguto. Pale ametumia busara tu na nani hekima. Mtu ameshika mkataba, kumbe mkataba wenyewe nyanya, masalo. Sasa kumekucha, wanakatakata viuno wale vijana wote wakina nani yule Alikamwe sio wanakatakata viuno, na yule mtoto kama cheupe cheupe yule wanakata viuno. Mbona baadaye imefeli? Na walituambia tukimchezesha tunyang'anya pointi, mpaka leo tunyang'anya pointi. Kwa hiyo Elie Mpanzu kibishwa wala ni mtu mmoja hatari sana, sio kumzungumzia karne hii. Na yule mimi niseme tajiri akae naye mezini. Mohamed Dewji Mo tajiri wetu, tunakuamini wewe ndio baba wa mpira ukanda huu. Tunakuomba muongeze mkataba huyo jamaa, atatuacha huyo, anaenda Ulaya sasa hivi.
Mimi na chochote Shabani Mpira Pesa.
Nawapenda wana Simba Sports Club. Nawaambia kila mwana Simba akae chini, iwe kwenye tawi, iwe kwenye sehemu yoyote, aiombee timu yetu ya Simba Sports Club mechi yetu dhidi ya Al Masry, aiombee timu yetu Simba Sports Club mechi ya Al Masry ya Misri na ya hapa Dar es Salaam. Lakini tarehe 27 tunacheza na Wasambaa kutoka Tanga hapo kombe la FA. Tukutane KMC Complex tukapate starehe za Simba. Tukimaliza hapo tufanye dua yetu ya mwisho, timu iondoke Misri. Tukimaliza hapo tukimuona kirusi yoyote uwanja wa Benjamin Mkapa amevaa ile jezi ya nyungu nyungu ambao wanasema wao hawacheji, ama zake ama zetu.
Shukrani sana.
Nashukuru.